Hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwafikia na akatuchagua sote kuwa ni wenye kujumuika kwanza katika misikiti ama katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika hadithi yake, ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha wa abghadhu albiladi ila Allahi aswaquha, kuwa mahali ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala anapapenda zaidi ni misikiti.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mahali ambapo kwamba kuna mahaba Mwenyezi Mungu yanapatikana ni kwenye misikiti. Mwenyezi Mungu anapenda misikiti, nyumba yake. Wa abghadhu albiladi ila Allah, mahali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anapachukia aswaquha, ni hizi soko zetu au mahali kwenye kufanya biashara, ama mahali popote ambapo sokoni kuna biashara inaendelea, ama chochote cha iktisab dhati na cha kuendelezesha maisha, yani katika soko. Kwa hivyo, je, inamaanisha tusiende sokoni kufanya kazi kabisa, tukae misikitini peke yake ndio tupate mahaba ya Mwenyezi Mungu? La, haimaanishi hivyo. Wa ahabbu albiladi ila Allah, mahali kunapendwa zaidi, ahabu, ardhi yote ni Mwenyezi Mungu, ardhullahi wasi'a, lakini ahabu, mahali panapopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda kila mahali, na mahaba ya Mwenyezi Mungu yanapatikana mahali kwingi tena sana. Mmojawapo wa mahali ambapo kwamba tunapata mahaba ya Allah tabaraka wa taala ni ndani ya ghurfa ya qadai alhaja, ndani ya choo, ndani ya mahali ambapo kwamba unaenda wewe kukidhi haja yako, pale ni mahali panapatikana mahaba ya Mwenyezi Mungu. Je, ni maneno yangu ama ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ama ni maneno yake Allah tabaraka wa taala?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Katika Qur'ani imeshuka aya, inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu
Mutatahirin.
mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya tauba na wenye kufanya tahara, wenye kujitahirisha. Hii aya ilishuka wakati gani? Ilishuka wakati masahaba walikuwa wako Quba, wakawa wakifanya istinja ama kujiosha baada ya kukidhi haja yako, wakawa wanatumia mawe na maji. Wakawa wanatumia nini? Mawe na maji. Yani wanatumia vitu viwili kufuta uchafu wao ama kujitahirisha. Ndiyo ikashuka hii aya, inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya tauba, wenye kila masaa kumuomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Mtume alayhi salamu anaambia masahaba zake, ya ayuha nnas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni astaghfiru rabbi fil yawm 70 marra, na katika riwaya 100 marra.
Sallallahu alaihi wa
Mtume alayhi salamu amesamehewa madhambi yake yote, lakini anafanya istighfar, anamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala msamaha baada ya kuwa hana madhambi na ashasamehewa atakaokuja, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Sallallahu alaihi wa
Ashasamehewa madhambi yote, lakini bado Mtume alayhi salam anajiona yeye ni ahwaj, anajiona yeye anahitaji kufanya istighfar, kujikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala.
Sallallahu
Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kwa nini tusilete istighfar? Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina, na anapenda wenye kujisafisha vizuri wakikidhi haja zao. Kwa sababu gani? Tutarudi hapa tuingie kwa hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
sallallahu
Alikuwa akipita siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwenye makaburi, akawaambia masahaba zake, innahuma la yu'adhaban, watu wawili kwenye makaburi hapa mimi nasikia wanaadhibiwa. Watu wawili wanafanya nini?
anaadhibiwa.
Wanaadhibiwa na Allah tabaraka wa taala chini ndani ya kaburi yake. Mtume alayhi salam anapita masahaba anawaambia, hawa wanaadhibiwa. Ya Rasulullah, kwa ajili gani wanaadhibiwa hao? Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja wao alikuwa akipeleka maneno, kazi yake ni kupeleka maneno, kufitinisha watu. Yeye ataka kufanya hakika mimi na huyu sheikh na huyu tukosane, mimi na mwenzangu Muislamu tusisikilizane. Hiyo ndiyo hadafu. Kuna watu hiyo ndiyo goal yao na Ndio aim yao, wanataka kuachieve. Wafanye nini? Tahrish, watugombanishe, watu wagombane Waislamu. Sitaki kutoka katika maudhui. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja wao huyu anaadhibiwa, alikuwa akipeleka maneno huku na huku, huku fanya hivi, kama mtu anataka kufarikisha baina nini, baina mtu na mke wake, apeleka maneno, na mwanamke wako hivi, ama na mwanamume wako hivi, ama anataka kufarikisha baina ya ndugu katika masala yoyote ya urathi, masala ya mali, masala yoyote. Kuna watu wao tu ni raha aone huyu na huyu wamekosana, apate nafasi. Na hii ndio njia ya shetani, na hii ndio imetukumba Waislamu, tumepigana huku na huku, wenzetu wakapata nafasi. Na daima Waislamu tutapigwa huku, tupigwe huku, mwenzetu apate nafasi ya adui. Na haya si maneno nilosema mimi wala yametokea sasa, hakusema mwanasiasa, ameyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alisema miaka hiyo, miaka 1400 iliyopita, akasema inna ash-shaytana qad aisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab. Shetani amechoka. Unajua maana shetani? Shetani ule muona Iblisi amechoka. An ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab. Waarabu yani, ama utasema Waislamu kumwabudu shetani ni ngumu sana. Upate Muislamu anaabudu sanamu iko? La, sote tuswali. Ni ngumu sana upate Muislamu haamini Mungu, yani anapata hawa yake ama anapata shetani katika ibada, yani haamini kabisa, ama anaabudu masanamu ama anafanya shirki akijua yani. La, tutaswali sote, tutakuwa katika swala. Ayabudu tena, angalia hata sisi muslimun, Mtume asema ayabudu musalluna, wenye kuswali, wenye sisi Mwenyezi Mungu Mtume asema mashirku akhafu alaykum, hatuogopei shirki,
Swali. Sallallahu alaihi
lakini akhafu alaykum an tubsata alaykum ad-dunya fatanafasuha kama tanafas.
tanafasi.
Aogopa Mtume sallallahu alayhi alikuwa akituogopesha nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Dunia itufungulie, Waislamu tupigane kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dunia. Walakin qad aisa ya'budu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi tahrishi bainahum. Kazi yake itakuwa nini? Shetani kupiganisha Waislamu, kutia fitna. Kwa hivyo kama haturudi tukasoma tukajua Mtume alayhi salam ametuambia nini, kwa sababu mambo yote yanayotokea Mtume alayhi salam, masahaba asema Sayyidina Jabir aliamka siku moja akatoa khutba akizungumzia akhiru saa ama alama za kiyama ama mwisho wa dunia kuanzia salatul fajr.
Sallallahu alaihi.
Akasimama kwenye mimbar Mtume alayhi salam akazungumza mpaka salatul dhuhur, wakasali, akarudi kwenye mimbar akazungumza mpaka salatul asr, akarudi akazungumza mpaka salatul maghrib.
Allahumma salli.
Anaelezea watu alama za kiyama na mwisho wa dunia utakuwa vipi. Masahaba wengine mpaka wasema walisahau mambo mengine Mtume alayhi salam alifanya aliyoyataja.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Na ndio maana saa nyingine utapata sahaba fulani amekumbuka kitu fulani akakipokea kikatembea mpaka sasa. Kuna mengine Mtume alayhi salam sahaba fulani alishika hii kikapokea kikafika mpaka sasa, ndo ilmu na hadithi zimetufikia mpaka sasa.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Kwa hivyo shetani kwa kutupiganisha tu sisi Waislamu, hiyo ndio kazi yake. Kwa hivyo pindi wewe unaona hawa ama nafsi yako inakwambia Muislamu mwenzangu anafanya hivi, mimi sitokuwa na yeye, ama mimi sitosikilizana na yeye, ama mimi nitajaribu nimpinge kwa sababu ya kitu fulani. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, we have more than 70,000 masala. Kuna masala katika dini zaidi ya 70,000. 70,000 things that we have in our religion. Mambo ambayo kwamba tunakhtalifiana Waislamu ni mambo hayapiti hata 70. Five out of 70,000 na tunakhtalifiana kwa mambo 70, mambo madogo, mambo madogo madogo. Kwa nini tusiheshimiane kwa yaliyobaki 69,930 zilizobaki? Kwa nini tusisikilizane? Tuangalie hizi kidogo ambazo zinatukhtalifishana. Utapata Waislamu wanapigana wao kwa wao, lakini jambo dogo. Sote twaswali, kila mtu anasujudu, lakini mimi nasujudu na swali ndani ya msikiti, nataka mahaba ya Mungu na nimetia nia ya shari ya Muislamu anayeswali kando yangu. Si Uislamu, sio Uislamu. Mimi nasujudu na muomba Allah tabaraka wa taala asuluhishe hali ya Waislamu wote, sio mimi nasujudu na muomba Allah huyu ndugu yangu muangamize, huyu hafanye kitu fulani, huyu ni mpotofu. La, la, la. Ikhtilaf ni lazima, hiyo mjue katika ada ya mwanadamu, ikhtilafu ni lazima. Hata mke wako mwakhtalifiana nyumbani, kuna mambo wewe yapenda, wewe upendi, kuna mambo wewe yapenda, yeye hapendi. Ni ada. Madamu wewe waitwa mwanadamu, Basi lazima kutakhtalifiana, lakini khilaf sio lazima. Tuelewane, ikhtilaf inapatikana, lakini khilaf hakuna katika dini. Katika tarikh ikhtilafu ilitokea wakati wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuko hai.
Sallallahu
Ikhtilaf ilitokea na Mtume alayhi salatu wassalam yuko nini?
Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
Yuko hai. Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia nini masahaba walipotoka vita? Akawaambia la yusallianna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri mpaka muswali, kuna mahali panaitwa Banu Quraidha, muswali hapo salatul asr. Masahaba wakaondoka wakamsikiza Bwana Mtume alayhi salam. Kabla kufika Banu Quraidha, wakati wa swala alasiri ikafanya nini? Ikaingia. Masahaba wakakaa. Masahaba wengine wakasema, jamani, Mtume alayhi salam ametuamrisha tuswali Banu Quraidha, lakini wakati wa swala imeingia, tutaswali hapa hapa alasiri.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Wengine wakasema hata tufike Banu Quraidha kesho, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuswali Banu Quraidha alasiri, tutaswali Banu Quraidha, hakuna mambo mengi. Masahaba sasa wanakhtalifiana, ikhtilafu shatokea, sio? Huyu ana rai yake bana, wote wameambiwa na nani? Na Mtume. Wote Mtume amemwambia muswali, lakini mafhum yalivyoeleweka yale maneno ni Mtume sallam.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Wale wengine wakasema Mtume alisema hivyo ili tufanye haraka tupate Banu Quraidha alasiri, tupate kule, tusichelewe katika msafara. Wengine wakasema Mtume amesema ni kuswali Banu Quraidha, hatuwezi swali mahali pengine.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Je, waliinuliana, walitusiana masahaba? Je, walitoleana panga wakatukanana? Ama je walifanya mambo mabaya? La, masahaba walifanya nini? Wenye kutaka kuswali swalini, jamani. Sisi ambao kwamba tumeamua kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaswali Banu Quraidha, tutaswali. Lakini je, hao walitangulia wakawacha wenzao? La, walisubiri wenzao wakamaliza kuswali, wakashikana na wakaondoka. Walipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwelezea ilikuwa hivi na hivi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mtume akamwambia kullukum asabtum, nyote mmepata.
Allahumma salli
Yamaanisha nini? Maneno yako mafhum yanavyoeleweka. Tena wale ni masahaba, vipi wameelewa risala na maneno ambayo kwamba yanatoka katika mdomo tahir, mdomo msafi, mdomo ambao kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
yuh
Wakaelewa, wakanyamaza, wakafanya, wakakhtalifiana, lakini hawakukhilafiana. Umeelewa point maandiko? Kwa hivyo Waislamu utapata tunapigana, tunatukanana, hii ndiyo shida, na adui atasikia raha kila siku. Kuna siku nikimalizia, sitaki kuzungumza sana, juzi kwenye Facebook, hii social media tu, mtandao, mtu ameandika Waislamu wana raha sana USA, Waislamu wana raha sana Netherlands, Waislamu wana raha sana Australia, Waislamu wana raha sana katika nchi zote za kizungu. Alafu akaweka picha Wakristo wako katika nchi za Kiislamu wanateswa. Ameweka hivyo kwenye social media, watu wote wana comment, wanatupa Uislamu dini mbaya, Uislamu dini, Uislamu terrorist, Uislamu, Uislamu, kila mtu anatukana. Kwa hivyo hao wanafurahi wakiona sisi tunakhtalifiana, kwa sababu wanajua itafika wakati mtu yuko tayari kuamiliana na mtu ambaye kwamba sio Muislamu, kumpiga vita Muislamu nani mwenzake. Na ndio maana unaona Syria imekwisha, Iraq imekwisha, Palestine inaisha, nchi zetu zote za Kiislamu zimeisha. Sababu gani? Shetani ashapata nafasi. Na shetani akipata nafasi, Sheikh, ukishamfungulia hivyo, jua kufunga ni taabu sana. Maanake akiingia ataingia na timu yake na jeshi lake. Akiingia mahali we mwenyewe utashangaa kumetokea vipi. Kwa hivyo adabu ya kukhtalifiana tujue. Imetoka kidogo, tumalize mwanzo kuanza. Ama ahaduma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min al-bawl. Turudi pale kwenye mahaba ya Mungu tulipoanza ahabul biladi ila Allah, tutafuta hayo mahaba ya Mungu, sababu pindi utapata mahaba ya Mungu wewe ndio umeokoka. Kwanza pindi utapata mahaba ya Mungu, utapata mahaba ya kuonana na Mwenyezi Mungu. Wa man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'ahu.
Allahu liqa'ahu.
Mwenye wewe utapenda kuonana na Mwenyezi Mungu, yani anytime uko standby. Mimi hapa nikija sakratul maut akitokea, naenda kuonana na Mola wangu, niko tayari pia nichague kama Mtume alayhi salam, ila rafiqil A'la, wataka kwenda kwa Mungu kwa sababu roho yako imeshikana na Mungu. Lakini mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hebu tutaraja, hata usitoke nje, kwenye mfuko wako kuna simu, kuna nini ndani yake? Kuna nini ndani yake? Je, Mtume alayhi salam akatokea hivyo akamwambia lete simu yako, nataka kuiangalia, utampa?
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala.
Kwa ahwali simu zetu zina nini? Najizungumzia mimi mwenyewe nafsi yangu na sisi sote, kwa sababu social media imefika wakati saa hizi vijana sote tunajua, waingia watafuta, hata kama watakusearch kitu cha halali utaletewa advert ya mwanamke ambaye kwamba yuko uchi, labda watafuta masala kabisa, lakini advert itakuja, kuna mwanamke yuko uchi. Hii ndio dunia tuliofika sasa hivi. Hii ni akhiru zaman. Naona wakati umeisha na ustadhi wetu kwa hapa Hamza. Wa amma al-akhar, Mtume alipita kaona wale wanaadhibiwa, akasema mmoja anapeleka maneno kupiganisha watu, kuleta tahrish, kazi ya shetani, madrasa anania wanaita madrasa ya umimi, mimi ni mtu fulani, mimi na mtu fulani, mimi nafanya fulani, mimi siwezi kufanya fulani, mimi siwezi kukaa na mtu fulani, ama mimi siwezi kuswali nyuma ya mtu fulani.
Allahumma salli wa sallim.
Wa amma al-akhar fakana la yastatiru min al-bawl, alikuwa akiingia choni hajioshi vizuri, ama hahakikishi ile al-itar, yani ni kuhakikisha najisi yote imetoka. Haraka haraka mtu anaingia chooni, ukimaliza suruali, kutawaza tena tena, kutawaza, kukimbia kuingia kuswali. La, ibada haitaki hivyo. Ndio Mtume akatuambia
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala.
wa alaikum bisakina fama adraktum fasallu wama fatakum fatimu. Unapokwenda kwenye swala, idha ataitum salata fatuha wa antum tamshun, mnapokwenda kuswali njooni na nyinyi mnatembea. Wala ta'tuha wa antum tas'aun, usije kwenye swala unakimbia watakuwa rukuu. Fama adraktum, mlipata swalini, ma fatakum fatimu, swala iliyopita timizeni, malizeni. It's very simple, usijilazimishe. Usije kwenye swala hapo ukija Allahu Akbar, hapa tukimbizi, hapa umekuja kuzungumza na Mwenyezi Mungu, umekuja kutafuta mahaba ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama unaenda kumwona mwanamke ama unampenda, unapokwenda kwanza utajing'arisha, utahakikisha uko sawa, wanukia, mifuko imejaa. Ule mwanamke akikuuliza kitu, wewe uko tayari kufanya chochote, kwa sababu mahaba, wampenda, kuna sila, moyo umekubali, moyo umekwenda umelemea kule. Kwa hivyo moyo ukimlemea Allah tabaraka taala, na ikilemea hii side pia ni hivyo hivyo, utakuwa na mahaba ya Mwenyezi Mungu. Yule akawa anaadhibiwa vitu kwa sababu gani? Kana la yastatiru min albaul, alikuwa hamalizi mkojo wake. Kwa hivyo mtu akiingia chooni ni vizuri amalize haja yake, ahakikishe. Na kwa mwanamume wanasema kidole chako unakipitisha chini ya ile tupu yako ya kiume, ama unaitingisha kidogo, uhakikishe mkojo wote umetoka. Masala kama haya hutosikia kwenye khutba, ni masala lazima tuambiane, kwa sababu ni shida Waislamu tuko nayo. Na pale kama waona mahaba ya Mungu ni msikitini tu, la, hapa ni mahaba zaidi. Hata choni, kama choni kuna mahaba ya Mungu. Sokoni ni abghadul bilad, kunachukiwa, lakini kunachukiwa zaidi. Ina maana pia sokoni waweza kupatikana mahaba ya Mwenyezi Mungu. Kisa hiki cha Sharif Said watu akafungua duka, si ni biashara alikuwa akifanya, lakini akipatia watu vitu zaidi na akavutia watu katika nini? Katika Uislamu.
Uislamu.
Kwa hivyo tunakimbilia mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali kokote utakapopata. Sokoni kwa nini kunachukiwa? Kwa sababu sokoni kuna mambo mingi ya haramu yanaendelea. Kuna riba, kuna watu hawajui kufanya biashara according to how Islam is telling us. Kuna watu wanafanya ghish, kuna watu wanafanya dhulma, kuna sampuli zote za ubaya zinapatikana mahali kama sokoni. Kwa hivyo tujaribu ndugu zangu Waislamu, tukimbililie mahaba ya Mwenyezi Mungu, tukimbililie kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe na adabu. Kwa sababu haitopatikana mahaba mpaka ipatikane baina yetu mahaba na adabu baina yetu, kuheshimiana na kumheshimu hata asiyekuwa Muislamu. Namalizia Mtume alayhi salam, siku moja Saidina Uthman bin Shayba al-Hujabi, kama sijakosea, huyu ni mtu ambaye kwamba kabla ya kusilimu kwake babake aliuliwa katika vita vya Uhud. Akatoka siku hiyo katika vita vya Khandaq, akasema leo mimi nachukua kisasi, lazima nimmalize Rasulullah, liwale na liwe, leo mimi na mtume close deal. Muhammad leo ndo siku yake ya mwisho. Akatoka na upanga wake akaenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuona mtume huyo hapa, mgongo wa mtume huyo hapa, akainua upanga.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. Allahumma
Saidina Uthman mwenyewe asema, huyo Uthman Shaiba asema, nilipoinua upanga wangu niliona kama moto umenitokezea.
Pale pale Mtume alayhi salam akazunguka.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Ha, mimi na wewe, mtu akushikia si panga, jiwe tu, mtu akushikie mawe tu, akunataka kupiga nayo, umuone ukitoka utarudisha ni wewe utaokota yako. Lakini angalia yule ni Mtume alayhi salatu wasalam.
Allahumma salli wa sallim.
Alifanya nini? Alimwekea mkono Saidina Uthman katika nini? Katika kifua chake. Saidina Uthman asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoweka mkono katika kifua changu alikuwa ndiyo mtu namchukia zaidi katika dunia.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Abghadhu nnasi ilayya fi dunya, mtu namchukia zaidi duniani alikuwa nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini asema fama rafaa yadahu min sadri illa kana ahabbu nnasi ilayya Rasulullah.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuinua mkono wake kwenye kifua changu isipokuwa nilikuwa hakuna mtu nampenda duniani kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Kwa haya machache naomba mnisamehe kama nimekosea na kama nimepata ni tawfiki ya Allah. Sikuwa mwenye kuzungumza isipokuwa ni kufuata amri ya mashehe Ustadh Anwar na kina Sheikh Hamza, wa imtithalu al-amra wa min suluki al-adab. Jazakumullah.